Hapo tukajawa na hofu kwamba sasa hizi nyumba pale zinafika, inaonekana hakuna mahali sisi tutakuja kuitwa, na watoto wetu wameanza kulia, watu wapangaji wameanza kulalamika, kila mtu analalamika sababu nyumba zinatembea na hakuna mpango wowote. Tutaanza kuingia hizo nyumba ina vipi, ama nyumba hizi zetu zitabomolewa vipi ndio tuingie kule? Kila mtu anahangaika sasa. Hofu ndio, hofu kubwa ni hiyo.
Na kuomba gavana Wamatangi, MCA Njiru, Muhesh Aris, muone tu shida ile tuko nayo. Starehe Ofafa TODC, Jomo Foster, kuko na watu wengi, mama yatima, watoto watima, wanahitaji wewe Alice, wanahitaji wewe Njiru, wanahitaji Ruto. Kwa hivyo tungeomba ile nyumba tuwe ni sisi wa kwanza kupewa hiyo nyumba, ndio tupee watoto wetu wa mama yatima.
Wa Thika, tafadhali, umejenga nyumba kila mahali, tunaziona. Kenya has become a construction site. Tafadhali njoo Thika, uliza swali la hizo nyumba, ni kwa nini hawa watu walienda kotini? Na utakapojua hivyo, in fact hii njia utanyorosha yote. Tunakungoja na tunakungoja na tunajua utafanya hivyo.
Copy.
Kana MP no ũndũ wa kũrũnji rĩ, matiokire kũrũnji, mokire tu makĩambia gwaka
Hizi nyumba mtu aje azipeane kwa watu wa
Koguo
rĩu ĩkuĩte nginya ĩno.
Hiyo nguo ni ya identification
Ya kuonyeshana ni resident wanakaa hapa.
Kama mnapita na huko.
Matige matige.
Alafu ndukigerie
Za kuomba kuhoya thirikari.
Rĩu ameburi na no ũthiĩ ũmĩoe hau matikomenya.
Eh.
Haki ya Mungu watakwenda wapi? Itakuwa watakwenda wapi?
Hata.
Wakati walipokuwa wakijenga, tulikuwa tumeandikania MOU ambayo tulikuwa tumesikilizana, wakianza mjengo wowote watatuita tuketi chini tusikilizane, ili hata nyumba ikijengwa tuwe tunajua ni akina nani wanaenda kuishi hapo. Na sisi hatukuwa na ubaya wote na serikali, kwa sababu tunampenda MCA wetu, napenda MP wetu, gavana wetu, kwa sababu ndio wametuletea hii maendeleo. Na vile tuliwaita tusikilizane, wakakataa, na tukajaribu kuandikia barua tuje tusikilizane, kwa sababu mjengo unajengwa na tujui ni wa wapi. Ndio tuliamua twende kotini. Nyumba zikianza kujengwa tuitwe, tuambiwe, tuhusishwe kuambiwa nyumba zinajengwa za aina fulani, ili tusikizane nyumba hizo zinatufaa. Ya pili, tuambiwe ni estate gani itaanza kuhamia kwa nyumba za kwanza, ili hizo zingine zikijengwa wakiama, badala ya kuja kubomolewa nyumba, na wapatiwe muda wa kujitayarisha kwenda kukaa kwa hizo nyumba ya miezi 2. Hiyo yote kwa katika agreement iko kwa MOU yetu, ndio sababu tunasema serikali itii order za serikali, ingoje mpaka tufanye kesi, sababu sio kesi ya kubomoa, kesi ya masikilizano, ili tuendelee na maisha yetu mazuri ambayo tumekaa hapa zaidi ya miaka 70.
Na hatungefurahi tukiona watu wengine wanaletwa ambao sisi tumeachwa nje, na ndio ilikuwa maana sana ya MOU yetu.
What? We.
Reke njuge atĩrĩrĩ.
Kwa kina Pauline. Umepata? Icio cia kina Pauline.
Na nĩ magĩaka nyũmba ici nĩ ithuĩ mokĩte makahenia gũkũ.
Ĩĩ.
Ũgwati mũnene mũno.
Haya, toka.